Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa stories ambazo tunazileta kwako ni pamoja na zile ambazo pia zinapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Twitter na kwingineko. Na leo naomba nikwambie kwamba mbunge wa jimbo la Kawe kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anaitwa Halima James Mdee, nimekutana naye akijibizana na baadhi ya raia ama wadau wa mtandao huo wa Twitter katika mambo kadha wa kadha, na zaidi ni masuala ya maendeleo, swala ambalo limemweka Halima Mdee katika wakati mgumu kidogo, kwa sababu masuala yalikuwa ni mengi sana kutoka kwa wadau na alikuwa akijibu. Sasa tutaanza kukamata tweet kadha wa kadha fulani hivi za baadhi ya wadau ambao wameweza kubishana na Halima Mdee namna hiyo. Tuanze na huyu ambaye anaitwa Zawadi Mna. Yeye anasema ungekuja kwenye ziara ya Lukuvi aliyoifanya hivi karibuni tungeongea kwa hoja, lakini vipi ile ya Mabwe Pande ya Mabwe Pande ambayo inaonyeshwa hadi kwenye vyombo vya habari. Ungekuja kwenye ziara ya Lukuvi aliyoifanya hivi karibuni tungeongea kwa hoja, lakini vipi ile ya Mabwe Pande ambayo inaonyeshwa hadi kwenye vyombo vya habari? Wengi mnafahamu Lukuvi ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Yaonekana kwamba katika siku za karibuni anafanya ziara katika jimbo la Kawe, Dar es Salaam, Tanzania, nako wakilisha wananchi wa jimbo lile Halima James Mdee. Kwa hivyo zaidi waziri huyu amekuwa akifanya ziara kwa ajili ya kutatua migogoro mbalimbali inayohusiana na wizara yake, kwa maana ile migogoro ya ardhi na nini. Afu Zawadi akaongeza nyingine, anasema lakini anashindwa kutatua kero za jimboni kwake, kuna migogoro ya ardhi. Tulifikiri mbunge angekuwa mstari wa mbele kupigia kelele halmashauri, barabara za mitaa, changamoto kero ya maji mitaa kama Kihema hewa, Kilima hewa Salasala ni shida, lakini anashindwa kutatua kero za jimboni kwake, kuna migogoro ya ardhi. Tulifikiri mbunge angekuwa mstari wa mbele kupigia kelele halmashauri, barabara za mitaa, changamoto kero ya maji mitaa kama Kilima hewa Salasala ni shida. Kwa hivyo Zawadi Mna anapambana bado na Halima Mdee. Sasa Halima Mdee akaona usinitanie, ngoja nikujibu. Asibu akasema tumetelezea huko, hakuna kipindi migogoro ya ardhi nadhani alikuwa anamaanisha tumetekeleza huko. Hakuna kipindi migogoro ya ardhi imetatuliwa Kawe kama kipindi cha uongozi wa Chadema 2010 2019, 2020 na 2010 ndio na 2019. Mcheki Lukuvi akusaidie, atakusaidia kuhusu miundombinu. Zunguka Kawe yote kisha nenda jimbo lolote Tanzania TZ, kisha ulinganishe Chadema 2010 na 2019 na 2019, japo nakiri changamoto bado zipo. Halima akasema tunatekeleza huko, hakuna kipindi migogoro ya ardhi imetatuliwa Kawe kama kipindi cha uongozi wa Chadema 2010 2019. Mcheki Lukuvi atakusaidia kuhusu miundombinu, zunguka Kawe yote kisha nenda jimbo lolote TZ kwa maana Tanzania, kisha ulinganishe Chadema 2010 2019, japo nakiri changamoto bado zipo. Okay, hiyo ilikuwa kwanza. Afu mwingine akasema, huyu Zawadi Mna akasema mimi naona njia bora si kuposti na kutoa hizo changamoto na kuonyesha njia ya kutatua hizo changamoto. Serikali wanaweza kuchukua ushauri wako hata kama wasifanye kama ulivyosema, wanaweza kuboresha na ukawa umesaidia sana jamii, ila malalamiko bila suluhu. Haya, Halima akamwambia naona una ugomvi wa kutokuelewa. Naona una ugonjwa, naona una ugonjwa wa kutokuelewa. Hapo kwenye nguvu kazi nilijua utalinki na namna ambavyo wanaweza kupunguza umaskini, maana wanaweza wakawepo lakini wakawa wanashinda vijiweni au wanatumia nguvu zao kuiba. Okay, Halima akasema kwamba naona wewe binti wewe una ugonjwa wa kutokuelewa. Mwingine bwana ni huyu anaitwa Sensor Habari anasema Halima, hesabu una yai, kwa maana ya somo la hisabati ana yai sifuri niseme. Haha, unakuja kudanganya watu kwenye mitandao kama hatukujui, acha hizo. Na hii ilitokana na Halima kutweet kwamba makadirio ya watu Tanzania bara watu milioni 52.6, wanawake milioni 25.7, wanaume milioni 25.7, wanawake milioni 26.8, miaka 0 hadi 14 milioni 22.9, sana asilimia 43, alafu miaka 15 mpaka 64 milioni 27.9, sana asilimia 53.1, alafu miaka 65 zaidi milioni 1.6, sana asilimia 3.1. Asilimia 28 ya wananchi wa Tanzania bara, watu milioni 15 wapo chini ya mstari wa umaskini. Nadhani ndo maana Sensor Habari akamwambia Halima, hesabu una yai, haha, unakuja kudanganya watu kwenye mitandao kama hatukujui, hacha hizo. Alafu mwingine bwana anaitwa Peter Msaki, ye alisema ila Halima dada yangu Kawe hakuna kituo cha mabasi, panatia aibu, pambana na serikali ya Chadema, uliokoe jimbo. Okay, anaambia Halima dada yangu Kawe hakuna kituo cha mabasi, panatia aibu, pambana na serikali ya Chadema uokoe jimbo. Unaona bwana eh? Aha. Halima naye akasema ndio maana kuna kituo cha muda wakati suluhu ya kudumu ikitafutwa. Sidhani kama ile kero ya mabasi magari kujaa barabarani na kusababisha usumbufu mkubwa na foleni ipo sasa, suluhu ya kudumu inatafutwa. Halima akamjibu bwana Peter Msaki kwamba ndio maana kuna kituo cha muda wakati suluhu ya kudumu ikitafutwa. Sidhani kama ile kero ya magari kujaa barabarani na kusababisha usumbufu mkubwa na foleni ipo sasa, suluhu ya kudumu inatafutwa. Hatuishii hapo. Zawadi Mnaa of course alishamjibu. Anasema ungekuwa kwenye ziara Lukuvi aliyoifanya hivi karibuni tungeongea kwa hoja, lakini vile ile ya Mabwepande ambayo inaonyesha hadi kwenye vyombo vya habari. Okay, sikupewa taarifa. Akajibu tena, sikupewa taarifa na huwa sivamii shughuli ambazo sijapewa mwaliko, but linashughulikiwa na leo nimezungumza na Lukuvi kuhusiana na hilo. Sikupewa taarifa na huwa sivamii shughuli ambazo sijapewa mwaliko, but linashughulikiwa na leo nimezungumza na Lukuvi kuhusiana na suala hilo. Hii ilitokana na Zawadi Mnaa kuendelea kumkomalia Halima kwamba wewe bwana ukuwepo kwenye ziara ya Waziri Lukuvi wakati anatatua migogoro ya ardhi jimboni Kawe. Lakini Halima akamwambia kwamba hakupewa taarifa, kwa hivyo sio mtu wa kuvamia shughuli za watu, lakini swala ambalo limewasilishwa linafanyiwa kazi. Halima pia akatoa takwimu nyingine, anasema mapitio ya utekelezaji wa mpango mwaka 2018-19 na mapendekezo ya mpango 2019-20. Katika mwaka 2018-19 serikali ilitenga trilioni 12 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Fedha zilitolewa mpaka sasa ni trilioni 2.7 kati ya shilingi trilioni 2.1 zilizotegemea kutoka zilizotegemea toka kwa mabeberu. Tumeambulia bilioni 110 na milioni 144. Mapitio ya utekelezaji wa mpango 2018-19 na mapendekezo ya mpango 2019-20. Katika mwaka 2018-19 serikali ilitenga trilioni 12 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Fedha zilizotolewa mpaka sasa shilingi trilioni 2.7 kati ya shilingi trilioni 2.1 zilizotegemewa toka kwa mabeberu. Tumeambulia bilioni 144. Haya, tukizidi kusonga mbele na jinsi ambavyo Halima alikuwa na tweet na majibu ambayo alikuwa anayajibu kwa wahusika wadau wa mtandao wa Twitter, Zawadi Mnaa aliamua pia kumkomalia. Anasema hapo kwenye nguvu kazi nilijua una linki na namna ambavyo wanaweza kupunguza umaskini, maana wanaweza wakawepo lakini hawakawa wanashinda vijiweni au wanatumia nguvu zao kuiba. Halima alikuwa anajibu mara mbili mbili hizi tweet, sijajua kwa nini, lakini inaonekana pointi za Zawadi Mnaa zilikuwa zinamsumbua kidogo, ama kuna namna ambavyo zilikuwa zinamshawishi kuendelea kujibu. Akajibu kwamba uko sahihi na was enough, mpango wa maendeleo hauna mkakati wowote wa kutatua changamoto ya ajira licha ya kuwashauri namna bora kuliko kuendelea kutotoana wakati wa vijana laki ngapi sasa, 850,000 ngapi jamani? 850, Kaandika laki 850, toa milioni 1 wanaingia kwenye soko kila mwaka, ni ajira 60,000 tu zinazozalishwa, lakini tujidhibiti, lazima tujidhibiti. Uko sahihi na was enough. Mpango wa maendeleo hauna mkakati wowote wa kutatua changamoto ya ajira licha ya kuwashauri namna bora kuliko kuendelea kutotoana, wakati vijana 800,000 mpaka milioni 1 wanaingia kwenye soko kila mwaka, ni ajira 60,000 tu zinazozalishwa, lazima tujidhibiti bana. Hivyo ndivyo ambavyo Halima James Mdee alikuwa anasumbuana na Zawadi Mnaa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, lakini mwisho wa siku tumepata kile ambacho pia ungetaka kukipata. Kazi yangu mimi ni kupita huku na kule kuangalia taarifa gani ambayo imekick up na moja kwa moja naileta kwako. Sasa usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment kwa habari kama hizi na nyinginezo nyingi ambazo tunaziweka kila siku. Nini maoni yako? Niambie basi rafiki yangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.